Ulikuwa unagusia kuhusu uwekezaji kwa vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga kama ni silaha nyingine ambayo imepelekea haya tunayoyaona. Labda unaweza kutuendelea kutuambia kingine unachokiona.
Kwa hiyo huu ni mchakato ambao haujaanza leo wala jana, ni mchakato ambao timu zetu zimeweza kufanyia kazi. Unaweza ukaona mabadiliko makubwa kwanza kuanzia hata kwenye ligi yetu, lazima utaweza kuzungumzia ambavyo TFF wamekuwa wakifanya juhudi kubwa chini ya Wallace Karia kuweza kutengeneza mazingira rafiki ya uwekezaji na udhamini. Leo unaweza kuona ligi imekuwa na wadhamini wengi. Yale mambo ya kuona timu pengine inashindwa kusafiri, inazuiliwa hotelini yamekwisha kabisa. Most of the teams zimekuwa zina mishahara mizuri, wanasafiri kwa wakati, lakini pia hata maboresho ya viwanja ambayo TFF kushirikiana na mdhamini ambaye anaonyesha Azam wamefanya kazi kubwa sana, viwanja vimekuwa vina ubora na hata timu zimekuwa kiuchumi. Leo hii huko nyuma ilikuwa kuona mchezaji wa kigeni akisajiliwa basi itakuwa ni Simba, Yanga, Azam, lakini leo hii mpaka timu za madaraja ya kati zina hiyo capacity ya kuweza kusajili. Kwa hiyo imeongeza ushindani, lakini ikichagizwa na haya mabadiliko ambayo Simba na Yanga wameweza kuyaingia, ingawaje bado hajakamilika, kwa maana kwenda kwenye mfumo ambao utakuwa ni mfumo, yani mfumo ambao utakuwa una mchanganyiko mseto kati ya wanachama pamoja na wawekezaji. Kwa hiyo haya yote yamechangia kuweza kwenda kufanya timu zetu ziweze kusajili vizuri, lakini bila kusahau nguvu ambayo ameifanya Azam Media kuweza kuitangaza ligi yetu, kwa maana kwamba inaonekana katika maeneo mengi na kuweza kuvutia wachezaji wengi waweze kufika, wakiamini kwamba sehemu pekee ambayo wanaweza kwenda wakaitumia wakaweza kuonekana. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo tumeyapata, lakini kila mafanikio yana kikomo chake. Kwa hiyo kwa sasa nikiangalia kwa swali lako lile kwamba kama hizi timu hapa zinaweza zikasogea, binafsi nafikiri kwa hapa tulikofika ni hatua ambayo inaweza ikawa ni kwenye climax point ambayo Simba na Yanga watakiwa waweze kufika, na kama ikitokea wanavuka basi haitakuwa tena kwenye swala zima la uwezo, isipokuwa itakuwa ni bahati kama bahati zingine, nikireflect na aina ya wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao. Lakini kwa upande mfano unaweza kuzungumza kama Yanga ana advantage au ana afadhali kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye kundi lake yeye ametoka bingwa mara nyingi Afrika Ahly, kwa hiyo hakuna possibility ya kuweza kukutana naye. Lakini pia kuna bingwa ametoka pale. Kwa upande wa Simba kundi lake ametoka ASEC, ambaye ASEC kidogo anaweza kuendana na Yanga, yani ukiweka ASEC na Yanga ndio wale wale tu kwenye level zile zile. Kwa hiyo Yanga ana possibility ya kukutana na ASEC, huku Simba akiwa na possibility ya kukutana na Ahly. Kwa hiyo unaweza kuona ASEC na Ahly wapi ambako pana mzani mkubwa. Kwa hiyo ukiangalia katika hizi timu zote mbili, manake Simba ana watu watatu kati yao, manake ana Mamelodi, huyu ni miongoni mwa timu ambayo katika misimu ya karibuni unamuwaza kwenye ubingwa. Ana Ahly bingwa muda wote, alafu ana Petro, timu ambayo imeanza kujichomeza katika timu kubwa ikiwa ina uwekezaji mkubwa na kuchukua nyota wakubwa sana kutoka bara la Ulaya na Amerika Kusini. Kwa hiyo kuona Simba anakutana na miamba mitatu ambayo wote hawa kwa maana ya kimimizania, kimtazamo, usajili, uwekezaji, wote hawezi kuwafikia. Lakini ukija kwa Yanga maana yake anakuwa na Mamelodi, ana Petro, ana ASEC. Kwa hiyo at least kuna sehemu ambako unaweza ukaangukia ukasema nusu finali pengine inaweza kawa ile. Tunazungumzia upande wa nani? Wa ASEC. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu mizania ambayo naiona, lakini kwa ujumla wake ni nafasi ngumu, kwa maana lazima kwanza uangalie kikosi ulichonacho, ureflect na vikosi ambavyo unapambana navyo, alafu uangalie je, watu ulionao wanaweza kwenda kupata nafasi kwenye zile timu? Je, una wachezaji wangapi ambao wanaweza wakaenda wakaanza Mamelodi? Wangapi wanaweza wakaenda wakaanza Petro? Wangapi wanaweza wakaenda wakaanza Ahly ya Egypt?
Ehe, kwa uteme ulionalo moyoni useme. Dominick Salamba amesha kusema, lakini ambacho tumekiona hapa kwa mara ya kwanza kama tulivyozungumza kwenye historia ya Tanzania, nchi pekee ambayo imefanikiwa kupeleka timu mbili kwenye klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Timu zetu zimefuzu robo finali zikiwa ndio timu zilizofunga magoli mengi hatua ya makundi. Simba amefunga goli jumla 9, Yanga amefunga jumla goli 9, lakini tukiwa nafasi ya pili. Lakini hapa imesemwa pia kama nchi tumetengeneza pointi 30 msimu huu, ikiwa Simba ametengeneza pointi 15 na Yanga ametengeneza pointi 15 mpaka sasa tulipofika. Lakini kwa kufuzu robo finali, lakini tuna uwezo kuongeza sasa hivi tuna pointi 71 kama nchi. Tukichukua zile za mwaka jana za miaka yote tukakusanya zile tuna pointi 71. Taifa litapeleka timu 4 msimu unaokuja. Na sasa ligi yetu inazidi kupaa. Yes, nataka uniambie kwa tunapeleka sasa timu 4 msimu ujao. Tutaendelea kuwategemea hawa hawa wawili mabwana wakubwa ama ni nini vilabu vingine Azam, Singida, KMC na Mungo sio wengineo wafanye ili angalau msimu unaokuja tuone timu 4 hatua robo finali, 2 shirikisho, 2 klabu bingwa barani Afrika?
Nafikiri kwanza ni nafasi, opportunity ambayo inatakiwa tuweze kuitumia kikamilifu. Ujue tuna wawakilishi wawili ambao wako very sensitive Ingawa na Azam naye kama akiongeza nguvu kidogo anaweza kuwa kwenye mizania, kwa sababu kikosi ambacho alichonacho, aina ya wachezaji walionao, benchi la ufundi wanaakisi kuwa katika hizi nafasi. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba ni lazima hizi timu nyingine zenyewe ziweze kupambania hizi nafasi, waweze kupambania, kwa maana kwamba tutakuwa tuna wawakilishi wawili kwenye klabu bingwa na wawakilishi wawili kwenye kombe la shirikisho. Na uzuri ambao nimeanza kuona ni hiki ambacho kimetokea leo hii. Unaweza kuona Namungo wana wachezaji wa kigeni, ukienda KMC umetoka kuzungumza wachezaji wa kigeni na timu nyingine, mpaka timu za majeshi ya polisi zimeanza kuchukua wachezaji wa kigeni, kuonyesha kwamba hii ni biashara, huu ni mchezo wa mpira ambao una taratibu zake na una lugha yake kuweza kuzungumza ili kuweza kuongeza ushindani. Kwa hiyo kwa kitendo hiko cha kuanza kuchukua players kutoka maeneo mbalimbali, maana yake tunachukua player ambao wako bora na ambao malengo yao ni kuja kutumia ligi yetu au hata timu zetu kama daraja la kuweza kupita. Kwa hiyo naamini kwamba kwa hiki ambacho Simba na Yanga wameendelea kukifanya kinaweza kikawa chachu kwa upande wa Azam, kwa upande wa Namungo na timu nyingine, ingawaje nilikuwa natamani kuona Singida, lakini yenyewe kama inakwenda kwenye kushuka daraja, nafikiri pengine wana changamoto mbalimbali zinawakabili. Leo hii ukiangalia ile nguvu ambayo walikuwa nayo, sehemu kubwa wachezaji wao ambao walikuwa wanategemea, wengi wameweza kuhamia EF na wengine wameweza kuondoka. Kwa hiyo sio timu pekee ambayo naweza nikaifikiria kuwa katika zile top 4, lakini all in all ninaamini kwamba hizi nafasi nne ambazo tumepata lazima tuzifanyie kazi ili pointi zizidi kuongezeka. Leo hii unazungumzia point 71 kama nchi, wakati hizo ni pointi pekee ambazo nazo Ahly na hajafikia, yeye ana 72. Kwa hiyo nchi nzima bado hapo hujazungumzia Pyramids, hujazungumzia Zamalek na watu wengine, yeye kama yeye tu ana 72. Kwa hiyo nafikiri ni lini utakuja kuishusha Egypt kwenye kutoa wawakilishi wanne, utagundua kwamba ni bado. Kwa hiyo kubwa ni watu kuendelea kujituma, timu ziendelee kutafuta namna ya kuweza kutengeneza nguvu ya kiuchumi, kwa sababu kushiriki michuano sio rahisi. Kama kucheza kwenye ligi ni gharama kubwa, na kama unafuatilia timu nyingi ambazo zilishiriki kwenye michuano ukitoa Simba, Yanga na Azam, baada ya pale zilishuka daraja. Jaribu kufanya research.
Nama zinaanguka sana.
Wengi ambao au zinakwenda kupotea kabisa, yani ateleka mno mpaka hatua ile chini. Yani hawawezi kwa sababu ni gharama kubwa.
Namungo, KMC, ameweka prison kule kipindi kile, Mwadui, prison, hali ikawa mbaya sana, wameshindwa, wameshindwa kusafiri, biashara.
Angalia Namungo aliteteleka, mwangalie KMC, kuna kipindi Mwadui na alikuwa ni prison nakumbuka. Wewe fuatilia tu. Ana kwamba biashara iko wapi leo, ametoka daraja. Kwa hiyo ni ngumu kwa sababu ya zile gharama. Kwa hiyo ni vema wakajua kwamba kuna kikombe kipo, lakini ni wakati huu sasa wa kuweza kutengeneza mazingira. Hii ni kazi ya maafisa masoko waweze kutafuta wawekezaji, sio tu kila siku wao tunaona tu mikataba inasaidiwa kwa Simba, Yanga na Azam, hapana. Na wao kutumia kwenye mikoa iliyopo waweze kushawishi makampuni. Na uzuri nchi yetu maendeleo yamekaa maeneo yote, viwanda viko maeneo vyote, taasisi ziko nyingi. Watumie ushawishi wa kuweza kuwashawishi watu waweze kuwabadi na timu zao ili kuwezekana hii michuano na yenyewe wapate nafasi, lakini pia na kuboresha viwanja. Inakuwa haina mantiki wewe umetoka Musoma, umetoka Shinyanga, timu yako imefuzu kwenye michuano ya kimataifa inakuja kucheza uwanja Chamazi au uwanja wa Benjamin Mkapa, sio sawa. Wakati kuna watu ambao walipigania timu wapo kule mkoani, wako Mwanza, kweli vema na viwanja pia vikaboreshwa ili tuweze kuona siku anakuja Pyramids ananyooka hapa, anakwenda Geita, anakwenda Bukoba na maeneo mengine, ili watu waweze kuona radha ya kuweza kushuhudia michuano ya kimataifa pia.
Kuna kitu kimoja hapa na umesema kwenye miundombinu. Sijajua wewe ni mtaalamu utaniambia. Kuna kitu kinazungumza kwamba ukiwa nafasi ya pili automatically utaanzia nyumbani. Sasa sijajua kwenye kupanga makundi poti B ndo tutakuwa sisi raundi ya pili. Sisi timu ambayo tumeshika nafasi ya pili kwenye makundi yetu, nikiwa namaanisha Simba yetu na Yanga yetu. Kwa kuanzia nyumbani, kama ni kweli, kama sio utanipa elimu, kama kuanzia nyumbani kwa Simba na Yanga kwenye hatua ya robo finali itakuwa ni silaha nzuri ama itakuwa ni hesabu mbaya?
Kwanza ni kweli kwamba timu ambazo zimemaliza nafasi ya kwanza, miongoni mwa privilege ambao wanakuwa wanaipata ni kumalizia nyumbani. Na timu ambazo zimemaliza nafasi ya pili, miongoni mwa kitu ambacho wanakipata, mpaka sasa nikasema hasara au faida, ni kuanzia nyumbani. Na kwa nini tunasema sio privilege? Tafiti zimeonyesha kwa upande wa Afrika, ingawaje Ulaya baadaye ilikuja iliondoka hiyo kutokana na kuwa na kwanza, ukiangalia jiografia ya Ulaya ni kama vile nchi zinafanana, jiografia yake zipo karibu karibu, miundombinu kama inafanana, yani kutoka Spain kwenda Italy ni kama tuko pale pale tu, kuingia Ureno, kuingia France, yani nchi ziko pamoja na hata hali ya yake inafanana, uchumi wake kidogo unafanana, miundombinu inafanana. Kwa hiyo hakuna utofauti mkubwa kati ya nchi moja na nchi nyingine. Nadhani ikafika hatua mpaka lile bao la ugenini liliondoa, kwa sababu timu ikiwa na ubora tu, haijalishi iko ni Sweden, iko sijui Belgium, kokote itapata matokeo kwa sababu ya ubora walionao. Lakini Afrika imethibitika kwamba kila timu inapokuwa ipo katika ardhi yake nyumbani inakuwa ina faida ya ziada. Ndio maana ukiangalia matokeo mengi yamekuwa yanakosa uwiano.
Leo hii Man City anaanza kaenda kwa Copenhagen akampiga goli 4, akaja Etihad akampiga goli 4. Yaani kuna uwiano. Leo hii hapa kama ni Madrid akaenda Ujerumani atashinda goli 2, akija kwa atashinda 2. Kuna uwiano, lakini Afrika tofauti. Unaweza ukatoka hapa leo ukaenda Ghana ukafungwa 1-0, ukaja kwako ukashinda goli 6. Angalia mechi ya kwanza ya Yanga, alienda Algeria akafungwa 3-0. Kaja Dar es Salaam akashinda goli 4-0. Angalia Simba ametoka ameenda Botswana katoka bila bila, kaja hapa kashinda goli ngapi? 6-0. Kwa hiyo hakuna uweni uwiano wa kimatokeo. Unaona, anakuja Ali kwako unatoka naye bila bila, ukaenda kwao anakupa 4. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna huo uwiano. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mazingira, yani jiografia ya Afrika imegawanyika. Katika Afrika hii kuna nchi zina baridi, kuna nchi zina joto, kuna nchi zipo katikati, yani imegawanyika. Nchi za tropical, nchi za wapi, kusini, kaskazini, tofauti. Ukitoka leo hii hapo ukienda Egypt au ukienda Algeria ni kama umeenda sehemu tofauti kabisa ambayo kufika. Ukienda South Africa umeenda sehemu tofauti kabisa hali ya hewa, tofauti na Tanzania bwana, Kongo na sehemu nyingine. Kwa hiyo ile inapelekea kuwa na hiyo faida ya ziada. Lakini pia hata kiuchumi na miundombinu. Unaona viwanja viko tofauti, miji iko tofauti, yani infrastructure, vitu vingi viko tofauti, vyakula, tamaduni. Kwa hiyo ile inapelekea kuwa kuna faida ya mtu ambaye anakuwa yuko nyumbani. Sasa inakuja kuwa na faida wapi? Unapokwenda kuanzia kwako ni lazima ushinde kwako. Na naye akienda kwake ni lazima ashinde kwake. Sasa yule ambaye anaanza hawezi kuwa na hesabu nzuri kuliko ambaye anamalizia. Si unaelewa? Yaani mimi leo nikija ukinifunga 2-2 najua hapa nataka nipate goli 3. Alafu nyumbani kwangu kwa najua kama goli 3 nazipataje. Tofauti na ambao unaanza hujui utapata ngapi. Kwa hiyo ndio maana kumekuwa kuna hiyo faida ambao wanaitumia, na hata kwenye ukiangalia hizi ambao zipo kwenye kumi bora, hata kwenye kupanga zile ratiba unakuta wengi wanakuwa wanamalizia wapi? Nyumbani. Akijua kama nyumbani ndio kwamba atakwenda kumalizia kwake, kwa hiyo ataanza away, atakuja kumalizia nyumbani mechi ya pili. Kwa hiyo kimsingi ni kweli kuna hiyo advantage ya hizi ambazo zinamaliza nafasi ya kwanza, lakini kwa sisi ambao tuko nafasi ya pili, maana yake lazima tuhakikishe kwamba mchezo wote unamalizika kwenye mechi ya kwanza. Yaani hakikisha kwa unavyofanya mechi ya kwanza umalize, kama ni goli 5, kama ni goli 6 upate kabisa, ili ukienda kule uende kuzuia kile ambacho unacho. Lakini kwa bahati mbaya tunakutana na timu ambazo ni ngumu, lakini pia hata ule uangalizi na macho yanakuwa ni makubwa kuliko kwenye mechi zile ambazo kama some sort kama ni gizani hivi.
Bwana mtazamaji, umepata kusikia namna ambavyo uchambuzi jadidi kuelekea hatua ya robo finali kwa klabu ya Simba pamoja na Yanga, na ameeleza mambo mengi. Dominick Salamba amegusia uongozi wa TFF chini wa Wallace Karia, lakini pia amegusa namna ambavyo wadau mbalimbali, serikali na watu wengine ambao wanapush, lakini pia amejaribu kuzitazama Simba na Yanga, nini ambacho kinaweza kikawasaidia na mambo gani ambayo lazima wayachukulie kama tahadhari. Wote wanaanza nyumbani, maana yake watapishana masaa na siku tu. Kama huyu Jumanne, huyu Jumatano, kama huyu Jumamosi, Jumapili, kitapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, uwanja wa kisasa kabisa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.